Na shirika la ufadhili wa miradi ya maendeleo la Marekani USAID limetoa msaada wa vifaa vya kusaidia kupumua vya wagonjwa wa korona katika hospitali ya rufaa ya Garissa. Vifaa hivyo vinne vina uwezo wa kuhifadhi nguvu za betri hadi saa 12 wakati mgonjwa anaposafirishwa kwa ambulensi katika hospitali iliyo karibu. Mwakilishi wa USAID Rosemary Njogu anasema vifaa hivyo vitasaidia sana sehemu ambazo hazina nguvu za umeme.
Boxes. So the solvent is this size. So that means it's very portable when it comes to transferring a patient from the ward to the critical care unit, that the ICU. And in case you need to transfer also a patient to outside the hospital, you can also be able to transport it clearly inside the ambulance. Coming along with the UPS, that means it supports the power up to 12 hours.
And this will go a long way in saving lives. I mean, these ventilators also are not the usual ones that we are used to. Everything has been taken care of in every way to the detail. Ours is just to, we cannot thank you enough. We look forward to partnering with you and collaborating with you in more ways and assure you that this will go to a good use, and I'm very sure a lot of lives will be saved.